Za The African Princess, namzungumzia Nandy, kuweza kukaa kileleni on trending namba 1 katika upande wa YouTube, huku kumuonesha mabavu star muziki hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz aliweza kufight na kufanya mambo mengi sana kuhakikisha yeye anakuwa on trending namba 1 na kumshusha The African Princess Official Nandy. Sasa Diamond Platnumz hivi soon ameweza kufanikiwa kumtoa mwanadada huyo The African Princess Official Nandy on trending namba 1 pale YouTube, kisha yeye kuweza kukaa on trending namba 1 na Nandy kuwa on trending namba 2. Yote ni baada ya ngoma Mapozi video yake kufanya poa zaidi na watazamaji wengi pia na mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania kuweza kuipenda zaidi video hiyo na kuweza kutazamwa mara kwa mara kutokana kwa siku ambazo ngoma hiyo iliweza kutoka. Sasa ngoma ya Da Remix ambayo mwanadada Nandy aliweza kufanya na Alikiba mpaka sasa ina wiki 2 ikiwa na viewers zaidi ya milioni 1, huku ngoma ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz ya Mapozi ambayo aliweza kufanya yeye pamoja na Jay Melody pia na Nyani Mzee Official Mr Blue mpaka sasa ni siku yake ya 11 ikiwa on trending namba 1 ina viewers zaidi ya milioni 1,100,000. Baada ya star wa muziki hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz kumshinda The African Princess Official Nandy na kuwa on trending namba 1, chawa na mtangazaji wa Wasafi FM namzungumzia Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno ambayo yanamkashifu The African Princess kwamba tayari mpaka sasa ameshindwa kwa star muziki huyu hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, kutokana tayari ameshamtoa katika on trending namba 1, kisha mwamba huyo kuweza kukaa hapo on trending namba 1. Baba Levo bana kupitia ukurasa wake Instagram aliweza kuandika hivi, ngoja ninukuu kile ambacho aliweza kufunguka chawa na mtangazaji wa Wasafi FM na mzungumzia Baba Levo. Baba Levo alianza kwa emoji za kucheka kisha akasema shemeji, karibu YouTube on time, huku tena akiendelea na emoji za kucheka, nasikia matikiti yamekudondokea huko, akiendelea tena na emoji za kucheka, sema Lukuga mtu wa ovyo sana, na kesho nakuja kidimbwi, kama mtanipiga tena nipigeni tu, akimalizia na emoji za kucheka. E bana, hicho ndicho ambacho aliweza kufunguka chawa na mtangazaji wa Wasafi FM na mzungumzia mtu mzima Baba Levo kuwa anatoa kashfa fulani kwake mwanadada Nandy, tayari matikiti yamemdondokea. Huyo ni moja kati ya mstari ambao uliopo katika ngoma hiyo ya Mapozi ambayo aliweza kuachia mtu mzima Diamond Platnumz. Najua wengi sana wanaweza kujiuliza kuwa kwa nini Baba Levo amesema kuwa kesho nakuja kidimbwi na kama mtanipiga basi mnipige tena. Kumbuka kuwa Nandy hii leo ana show kabambe pale kidimbwi na ataperform na wasanii mbalimbali akiwemo mtu mzima Alikiba, atakuwa na producer Stwizi na wasanii wengine kibao kibao watakuwepo pale. Ndio maana Baba Levo aliweza kufunguka kitu kama hicho. E bana, mimi nikwambie kuwa hicho ndicho ambacho kipo trending time hapa, lakini kutokana na comment hiyo ambayo aliweza kuitoa Baba Levo na kinachoendelea mpaka saizi ni msanii mmoja tu, namzungumzia Diamond Platnumz, aliweza kufunguka vitu fulani kwamba hapa Bongo msanii atabakia kuwa ni yeye tu na wengine kwamba ni wasindikizaji kwake yeye. Sijajua anamaanisha nini, ila Diamond bwana ametisha kinoma noma na amerudi kwake on trending kuwa namba 1 na anaiwakilisha vema ngoma hiyo ya Mapozi. Lakini mpaka time hii hapa mwanadada Nandy hakuweza kucomment chochote kuhusiana ambacho alichoongea star muziki hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, pia alichoongea chawa na mtangazaji wa Wasafi FM na mzungumzia mtu mzima Baba Levo. Kama kutakuwa na chochote ambacho alichoweza kucomment mwanadada Nandy, basi mimi nitakujuza hapa kupitia Shujaa Media. Kikubwa wewe usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Call me my name Liambo JR.